This is not looking good, man. It's not looking good, bro. Neymar kaumia na anakwenda kuikosa game yao ya kwanza na Morocco. Imagine World Cup inaanza kesho kutwa tu hapo tarehe 11 mwezi wa sita, na kwa hali ilivyo inawezekana Neymar akacheza game chache sana kwenye kombe la dunia, maybe ukasikia tena kaumia, kwa sababu issue ya injuries imekuwa inamwandama na ndio iliua kiwango chake kwa kiasi kikubwa sana, iliyomrudisha Brazil. Bila hivyo nafikiri Neymar angeendelea kucheza kwenye ligi kubwa mpaka leo, lakini injuries zimempiga kiasi cha kwamba zimeenda kumharibu Neymar pakubwa sana. So leo unasikia zimebaki siku chache kuelekea kwenye kombe la dunia, Neymar anaumia, anaumia wiki 3 nje, 3 weeks. This is bad and painful. Jana ni juzi, sijui naangalia video yake akiwa anashuka kwenye helicopter anaelekea mazoezini, maybe kujiunga na team, something like that. Afu leo unasikia amepata injury. It's so painful. Binafsi everybody loves Neymar, man. Yaani Neymar ni mchezaji ambaye anapendwa na karibia na kila mtu. Sidhani kama kuna mtu ampendi Neymar. Sidhani kama kuna mtu amkubali Neymar. Kwa hiyo as long as unapenda football, hizi ni miongoni mwa habari mbaya sana ambazo ungeweza kuzisikia kwenye kombe la dunia ambalo binafsi naamini Neymar itakuwa ni kombe lake la dunia la mwisho kucheza. Messi same thing, Ronaldo same thing. So hawa wote tungeenda kuwaona kwa pamoja kwenye kombe la dunia panapo majaliwa, lakini huyu Neymar mashaka yake ndio hizo injuries. Anyway, tusubiri tuone, kwa sababu atamiss game moja, so maybe zinazokuja anaweza akacheza, ingawa sidhani kama atamaliza zote kwa sababu ya majeraha amekuwa anajirudia sana, anacheza game mbili tatu injury, game mbili tatu nne injury. So let's just wait.